Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribishe tupate kujuzana usajili ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025, huku klabu ya Simba ikienda kufanya usajili mkubwa sana ili kuhakikisha kikosi hicho kinakuwa bora katika pande zote za uwanja. Na hapa ninakwenda kukujuza mrithi wa Henock Inonga Baka katika kikosi cha Simba Sports Club ambaye ni Tra Bi Tra akitokea katika kikosi cha ASEC Mimosas, ambaye yeye ni mzaliwa wa Disemba 27 mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 25 kwa sasa, akicheza beki wa kati. Amepita vilabu vya FC Foix ambapo ndiko alikoanzia maisha yake ya soka huko nchini Ufaransa, lakini kwa sasa akikipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. Na taarifa rasmi inasema Simba Sports wamefungua mazungumzo na beki wa kati wa ASEC Mimosas Anthony Tra Bi Tra mwenye umri wa miaka 25, na Simba wako serious kukamilisha dili la beki huyo ili kuziba pengo la Henock Inonga Baka. Na nikukumbushe tu wakala wa Tra Bi Tra ndo anasimamia wachezaji wa klabu ya Yanga ambao ni Aziz Ki, Yao Yao, Pacome pamoja na Gwede. Dili hili unaambiwa linakwenda kukamilika haraka sana kwa ajili ya kwenda kuziba nafasi hiyo ya Henock Inonga Baka ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini jina jingine ambalo linatajwa kuja kuchukua nafasi hiyo ya beki wa kati ni Kenneth Semakula, mzaliwa Novemba 14 mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 21, raia wa Uganda, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, defensive midfield, yani kiungo mkabaji, lakini pia beki wa kati pamoja na beki wa kulia, akicheza vilabu kama vya Busoga United, Bikobol United pamoja na Sports Club Villa Kampala ambayo yupo mpaka sasa. Lakini pia amepita timu ya taifa ya Uganda chini ya miaka 17, michezo 7 goli 2, chini ya miaka 20 michezo 6 goli 1, na kwa sasa yupo timu ya taifa ya wakubwa ya Uganda. Hao ni wachezaji wakubwa wawili ambao wanahusishwa kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka ndani ya kikosi cha Simba.